Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto akiwa huko nje ya nchi.
Yep. Zanzibar bana, sio nje ya nchi.
Asa si ndio nje ya nchi?
Ah,
Ndani ya nchi.
Zanzibar si Tanzania ndugu yangu.
Sema nini?
Eh?
Wa huku Tanzania bara, yani tushafanya Zanzibar ni kasehemu fulani hivi kakwenda kupumzika kula bata.
Yeah,
Ndio maana mimi naona gani pale kama yuko nje ya nchi.
Nasema yuko kisiwani Zanzibar, visiwani huko ameenda kupata burudani.
Lakini naweza pia nikasema yuko nje ya nchi ya Tanganyika.
Hapana.
Kwa sababu ni nchi mbili zilizoungana.
Yaani pale inakuwa sio nje ya nchi. Yaani unajua hata Kenya sio nje ya nchi. Yaani Nigeria ndio nje ya nchi huko mbali, lakini hapa nasema kwamba ipo nchi jirani Uganda. Majirani zetu wa Kenya wamesema kwamba hao ni majirani. Hatuwezi kusema kwamba tuko nje, nenda nje ya nchi. Alafu Kenya, hapo ni majirani. Kwa hiyo yuko tu hapa hapa tu Tanzania, lakini Tanzania visiwani.
Yuko Tanzania visiwani kule bwana anakula bata.
Okay. Anaenjoy maisha.
Unajua bwana, wanasema kwamba kama pesa ipo, itumie.
Yep. Ya, unapopata nafasi, kwa sababu unakwambia fanya kazi lakini usisahau kuishi.
Nakubali.
Kwa hiyo sio unafanya kazi always lakini unasahau kuishi.
Nakubali.
Kuishi ndo sometimes kutumia muda, sababu kwamba siku ya leo nitakiwa nikapumzike mbuga za wanyama nikatulie, kwa sababu nimefanya kazi kwa muda mrefu, sasa nitakiwa nipumzike.
Nakubali. Kweli.
Yeah, of course unakuwa unajipa likizo fulani hivi. Kwa ndo kama anavyofanya kina Hamisa Mobetto, watu tunaona tumeona Rayvanny na mpenzi wake wapo kule Kenya Nairobi. Wanapumzika, sio kwamba labda kule kuna issue ambayo wameenda kuifanya, wameenda kupumzika tu kwa baadhi ya kula tu starehe, alafu mwisho wa siku warudi nyumbani waendelea na kazi, kazi inarudi pale pale, kazi iendelee.
Kweli. Ya, kazi iendelee. Kwa hiyo unapopata nafasi itumie, kwa sababu hiyo nafasi siku zinavyozidi kwenda mbele huwezi kujua kesho.
Kidogo na spend, yeah. Yeah, kabisa.
Nafasi inaweza ikapotea na ulikuwa hauitumii.
Yeah, yeah, kabisa.
Kwa hiyo inakuja kuwa ni hasara. Sasa akiwa kule bwana ameweza kuposti hapa picha kama tatu ambazo zinamuonesha katika muonekano fulani hivi amazing, huku ameshikilia kinywaji chake cha Belaire.
Sure.
Alafu akaja akaandika kwamba celebrate yourself, kwamba sherehekea we mwenyewe.
Sawa sawa.
Anasema kwamba nobody knows what it takes to be you.
Okay.
Unaona bwana kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anajua
Kipi kinakufanya kuwa wewe?
kipi kinakufanya kuwa wewe.
Kwa hiyo inabidi sometime
Sherekea peke yako, sherekea mwenyewe.
Enjoy maisha yako mwenyewe, kwa sababu hakuna anayejua kipi kinakufanya uwe Hamisa Mobetto. Ni hatari sana. Anakula maisha mdada wa watu. Yuko vizuri. Naona ameshikilia kinywaji cha Belaire kama balozi. Kama balozi wa kinywaji hicho kama kawaida.
Timu zale walisema amefukuzwa.
Walikuwa wanasema kwamba wana waigi tu wakiona mtu yupo kimya kaachwa.
Wanakurupukaga wale.
Akiona mtu afanye hiki kaachishwa. Wakiona kwa mfano sana juzi, nilikuwa nasikia watu walikuwa na skendo ya yule director Ken yule, wakisema kwamba ameshaondolewa safi. Ni kwa sababu tu ile video ya hiyo waiona aliyefanya shooting ni nani, Hanscana.
Wanakurupuka.
Kwa watu wakachuma wakasema kwamba yeye atakuwa amepigwa chini kwa sababu ya mshikaji, inaonekana hata ngoma hajaiposti, kwa hiyo manake hayupo sasa hivi.
Temesha kibarua.
Akaja akajibu sema kwamba mara nyingi anayepostigi ni yule ambaye amefanya kazi ile, kwa sababu mimi ni director, nikiposti ile video, ikaja ikaona watu, kuna watu wanaweza kusema kwamba mbona imekuwa mbaya, wasema wana, yaani unajua ile ni biashara. Kwa mfano labda ile biashara ile Hanscana labda kazingua, alafu ndio kaiposti, alafu director atasema kwamba ni video imetengenezwa na Kenny kwa sababu ndo kaiposti huku.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu kwamba huwa tupostia ni kazi sisi madirector. Kwa hiyo kama imefanywa na Hanscana, Hanscana ndo atahusika na mimi kuiposti.
Kuiposti.
Na mimi kama nikifanya video fulani mimi mwenyewe na posti, Hanscana hatahusika.
Ndio maana kumbe uwezi ukakuta video ya director Ken ameiposti Hanscana.
Yeah, kwa hiyo maana yake ni hivyo watu, lakini walikuwa wameshaamini kwamba jamaa hayupo. Huwa tunawahi sana kukurupuka watu wanajaji.
Kwa hiyo tuache kukurupuka.
Yeah, tupo na Hamisa balozi wetu wa kinywaji cha Belaire, anaenjoy maisha yake huko.
Yeah. Tulikuwa tunagusia bwana timu zale wanaosema amefukuzwa, amenyang'anywa ubalozi.
Yep.
Naona hapa Diana Marua, mke wa Bahati huyu.
Yeah, anampenda sana, wanapendana sana Hamisa. Mara nyingi sana lazima anakuja kucomment vitu kama vile. Mara nyingi sana. Siku hizi Hamisa Tanasha simuoni kwa Hamisa Mobetto, au ndio ule rafiki wa soda, nguvu ya soda inalipuka afu mwisho wa siku mapovu yanasambaa kwa wateja. Kwa sababu siku hizi siwaoni kabisa, yani simuoni wakiwa wakija comments ni vitu kama zamani, baby wangu, my cupcake, sima nani nani. Walikuwa wanaita majina fulani hivi yakionyesha kwamba ni mahaba mazito sana. Mpaka watu wasema kwamba ukiona ma ex wako wameanza kuungana, yeah, asema kwamba huu muungano sasa, muungano wa Tanganyika au muungano gani?
Mpaka timu zale wakaanza kuogopa.
Kipindi fulani hivi tukamwonaga Wema Sepetu amecomment, Tanasha amecomment, Hamisa amecomment sehemu moja, akasema kwamba wameungana wote Mike wa Mondi. Sema jamani, timu zale wana pressure, wanaogopaga mno, wanaogopa sana.
Sasa Diana Marua hapa amekuja na kuweka emoji za malove love na kaweka na kupenda 100%. Hamisa Mobetto akaja akamjibu Diana Marua kwa kuweka emoji za love love pia. Naona hapa Faima amekuja kuweka emoji za moto pamoja na love, na Hamisa Mobetto amekuja kumjibu emoji ya kibusu.
Okay. Sawa. Love kama lote.
Naona tu naona huyu hapa anasema kwamba du, wewe mtoto ni mzuri wewe, hata goti una. Huyu mwingine ameedit mpaka amesahau kuedit goti.
Mpaka goti alionekani, wanakuambia Watanzania ndo kazi yenu kuedit mpaka kitovu kinapotea. Unashangaa mpaka masikio hayapo, lakini mtu anaonekana akapendeza. Ukiangalia kwa makini unaweza kuichunguza picha, unaona kuna utofauti fulani ambao hauko sawa.
Wesa kwamba Mondi aliacha nini hapo jamani? Du, I say you are so cute, I say.
Mrembo kuliko maelezo.
Huwezi ukajua sasa.
Sababu iliyompelekea Diamond akapiga chini
Sababu iliyompelekea Diamond mpaka sio tu kupiga chini, asimtambulishe.
kwa watu, lakini yule alikuwa ni wa pembeni, wale wa pembeni. Unajua sisi wanaume mara nyingi unaweza kuwa na kitu cha ndani, lakini pia una kamchepuko ka nje. Sasa kale ka nje mwisho si afu kale kanakuta kanakupenda mara nyingi waga kanakuwa ni classic kuliko wa kwako.
Ambako ni kazuri kuliko hata cha ndani. Alafu mara zote akazi kwa hivyo, kamchepuko lazima kazuri kuliko cha ndani.
Sasa yule
Sasa akiwa wa nje ni mbaya, wewe unakuwa na akili timamu.
sasa maana yake nini sasa? Yaani hapo unatakiwa una matope kichwani, inabidi wakukwangue upya kusafisha. Kwa hiyo ndio hivyo, na Diamond yeye aliamua kuspend nao katoto kwa sababu ilikuwa ni kazuri, akasema kwamba mpaka nitakuwa na pembeni pembeni. Wanaita siku hizi Waswahili tu side chick. Kale ka main chick ni kazali the boss lady kakabaki pale pale, lakini huyu hapa side chick akasema kwamba huyu nitakuwa mara moja moja. Sasa kumbe kanampenda, kakasema kwamba mimi nitakutunuku mtoto. Mondi kumbe hakuwa amelizia, ndio maana ifika mpaka point wanaanza hawaamini amini kama mtoto ni kipindi hicho mtoto ni wa kwake, mpaka akafikishana mahakamani kuweza kutoa matumizi, lakini kaka anampenda kabisa Mobeto.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kama wewe wampenda Allah na mtume wake basi usiache kuungana nasi. Huyu hapa Isi Mgimba akaja akasema kwamba du, kwa kweli natakiwa uenjoy tu peke yako kwa sababu hakuna mtu ajuae kesho. Kwa sababu kwamba jamani, leo ndio ile siku ya kumwaga Yanga. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje? Hamisa mzuri jamani. Sasa kwamba Mobeto kama Mobeto hujawahi kukosea. Sasa kwamba mabosi wanafaidi. Mabosi wanafaidi.
Wanakula vizuri.
Na sio tu mabosi, huenda hata wewe ukijikakamua hata kama una pesa. Unajua hizi bahati bwana.
Hapana. Siku hizi wanawake kama Hamisa si apate mtu tena aanze kumlea yeye ni kazi sana. Unajua wanaangalia sasa hivi kwamba wewe nakuwa na wewe unanifedisha nini? Kwamba una kitu gani cha ziada mpaka mimi, yani lazima kidogo labda kama una sura nzuri inavutia kama kinakusa hivi, unaona kinakusa Ruby alidata mwenyewe akasema ngoja nimchukue sababu nimempenda, njoo tuishi wote. Aunty Ezekiel unaenda pia na yeye amefanya hivyo kwa sababu kijana kana muonekano, njoo tuishi wote, tagaramika mimi mwenyewe. Kwa hiyo kama una sura binafsi, maana yake utaendelea kubaki shule, sura private hivyo hivyo na hautapata mtoto mkali.
Kwa usipokuwa na pesa